Tunataka Coca-Cola. Tunataka Coca-Cola. Tunataka Coca-Cola. Tunataka Coca-Cola. Tunasema asante sana. Tunasema asante sana. Tunataka Coca-Cola. Tunataka Coca-Cola. Tunataka Coca-Cola. Tunasema asante sana. Tunasema asante sana.
Tuko naye na tunatamba naye. Ojambi tuko naye na tunatamba naye. Yes. Vigelegele kina mama. Makofi na vigelegele tafadhali. Eh. Ndio. Hawa. Hey.
Michezo imepamba moto
Makofi na vigelegele. Asante sana DJ. Asante sana DJ.
Tunaondoka na Jerry
Dr. Samia oye! Asante sana. Chanika safi. Jerry Silaa oye! Punga mikono Jerry oye! Mama Samia oye! Dr. Samia safi! Samia oye! Mheshimiwa Jerry William Silaa, Waziri wa Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambaye ni mbunge wetu kipenzi wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa sana Mama Muyava Kontawa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa wenyeviti wote wa kata ya Chanika, lakini tambue uwepo wa mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ndugu yangu Sefu Mwera, Mheshimiwa sana katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chanika, lakini mheshimiwa mwenyekiti na katibu wa tawi hili la Kidugalo kakaangu Jaa, lakini mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wa kata, lakini tambue uwepo wa viongozi wote wa kamati ya siasa ya kata ya Chanika na tawi hili la Kidugalo, lakini tambue uwepo wa rafiki zangu, wadau zangu, nawaona kina Selemani Kaniki pamoja na Emmanuel. Nitambue uwepo wa mabosi zetu viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wenyewe ndio wakubwa zetu, na wanasema Waswahili sio kongwe haivushi, hao ndio siku zote wanatuvusha, mabalozi wetu Wa mashina na wajumbe wenu wale wa kamati ya mjumbe wote, nitambue uwepo wenu na ninawaheshimu sana. Lakini nitambue uwepo wa akina mama wote na wananchi na viongozi wa UWT wa kata ya Chanika, lakini leo viongozi wa UWT na wananchi wa akina mama wa tawi la Kidugalo peke yake. Mheshimiwa Mbunge, ninayo furaha na heshima kubwa kukaribisha sana kwenye, maana nachanganyikiwa. Nataka kusema kata ya Chanika kwa sababu ya wingi wa watu, lakini ninayo heshima kukaribisha kwenye tawi la Kidugalo, maana wingi wa watu hawa ni kama tunafanya mkutano wa kata. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini na wanahabari wajue kwamba leo tupo kwenye tawi la Kidugalo, mtaa wa Kidugalo, tawi moja na mtaa mmoja. Nilikuwa najaribu kuonesha namna gani wamejipanga na wamejaza eneo hili kwa ajili ya kuleta zawadi mbalimbali, lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mbunge, kwa historia nilifanya ziara hapa takribani siku 14 zilizopita, na ziara ile napenda kuirejea kwako wewe kwa sababu wanasema aliyefanya vizuri mpe maua yake. Kiongozi wa UWT wa eneo hili nilikutana naye kwenye shughuli moja ya viongozi na wadau na wananchi wa Chanika Community. Yeye nilikutana naye akiwa kwenye idara ya upishi, lakini nilifika pale nikiwa na njaa sana, kama jinsi ambavyo leo nimekuja na njaa. Na nilikuja na njaa kwa sababu najua mambo mazuri sana. Kwa hiyo nikiwa niko pale nikaomba kuhudumiwa chakula, akanihudumia kuku nusu na ndizi mbili. Sasa nikiwa nakula alikuja kunifuata, mimi nikidhani amekuja kudai fedha kwa ajili ya kulipa kile chakula ambacho nimekula ambacho yeye alinihudumia. Lakini Waswahili wanasema ukimwona jumbe sema yote. Huyu aliutumia msemo huu vizuri sana siku ile. Akaniambia, diwani, wewe ni diwani wangu wa kata ya Chanika. Mimi natokea mtaa wa Kidugalo, tawi la Kidugalo. Mimi na akina mama wenzangu eneo la Kidugalo tunatamani siku moja tupange nafasi ya kuonana na wewe mheshimiwa diwani, tukae tujadili mambo ya Kidugalo. Nikamwambia mimi huwa na tabia ya kutembelea, lakini ninapotembelea natembelea kwenye wananchi kwa pamoja panapokuwa na shida. Ama wakati mwingine tunapoleta fedha za miradi ya maendeleo na mimi napata fursa ya kuja kusema nanyi. Lakini kwa kuwa umeomba siku maalum na muhimu tukutane, basi nitatenga siku ambayo utanipangia niweze kuwatembelea. Mheshimiwa Mbunge, haikuwa mbali siku hiyo tukapanga Jumamosi iliyofuata nikakutana na akina mama hawa wote. Na nadhani kuhakikishie siku hiyo walikuwa wengi kuliko leo. Nilikutana nao kwenye eneo moja waliloliandaa, nikasikiliza hotuba yao kama jinsi ambavyo leo wameisoma kwako, na hotuba yao ilibeba mambo mengi ya msingi, lakini msingi zaidi ni ule wa kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan wa kutuambia wananchi lazima tufanye kazi ili tuweze kujitengenezea uchumi wetu binafsi. Wakina mama hawa wameunga mkono jitihada za Dr. Samia kwa vitendo, ya kwamba wao wamejikusanya, lakini wamejikusanya kwenye ngazi ya mjumbe wa shina, kwa maana wajumbe takribani 10 na kidogo wameunga vikundi kwenye yale mashina ya wajumbe, na wakajipangia kwenye kila shina. Nadhani walisema kama sio shilingi milioni 1 basi angalau wapate shilingi 500,000 kwa kila mjumbe wa shina, ili vikundi vya kina mama viratibiwe kwenye ngazi ya mjumbe. Kwa hiyo vikundi 10 tulivyopiga hesabu, Mheshimiwa Mbunge, tulijikuta tuna takribani shilingi milioni 10 kama sikosei. Lakini tulikubaliana kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia maelekezo yake ambayo wewe Mheshimiwa Mbunge utakumbuka kipindi cha nyuma kidogo uliandika barua kwenda kwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba mikopo ile isimame mpaka mchujo ufanyike, kwa maana upembuzi yakinifu, ili kuleta tija kwa wananchi na si kwa viongozi kujilimbikizia mali. Lakini msingi wake ulikuwa wewe mbunge wetu Jerry Silaa, wakati huo kabla hata hujakuwa waziri, uliona kwamba Fedha zile haziwafikii wananchi, ukaandika barua rasmi binafsi ya kuomba kwamba 10% zinazotolewa kwa akina mama, vijana na watu wenye mahitaji ziweze kufanyiwa review ili ziwafikie wananchi moja kwa moja.
Leo waheshimiwa wako hapa, naitwa Rehema Guido Mwihava, mwenyekiti wa mtaa huu.
Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia alielekeza kwa haraka sana kwamba bunge na sisi halmashauri tukae kuona namna gani utaratibu mzuri utatumika kuwafikishia kina mama hawa fedha zao za mikopo. Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi halmashauri ya Ilala, Mheshimiwa mbunge, tumekusanya takribani bilioni 130 kwa mwaka wa fedha huu tunaomalizia mwezi wa sita. Tunapozungumza 10% za Dr. Samia tunazungumza bilioni 13 na sehemu kidogo, ya kwamba bilioni 13 na sehemu kidogo ya 10% iwafikie wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Ilala, lakini wananchi wote wa kata zote 36 ndani ya jiji la Ilala, na sisi kata ya Chanika tukiwa mojawapo. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mbunge, hata kabla ya kusitishwa kwa mikopo hiyo katika kata ya Chanika hasa kwenye mtaa wa Kidugalo walipata faida kubwa ya jitihada zako za kuhamasisha kwenye kamati ya fedha ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tumeshagawa fedha hapa zaidi ya milioni 200 300. Kwa kuanzia na kikundi kimoja nikitaje, kinaitwa Vijana Nguvu Moja, kipo hapo upande wa pili. Ukipandisha barabara ya lami, kikundi kile kimegewa takriban milioni 100 na sehemu kidogo kwa ajili ya kujiwezesha mikopo na kujinyanyua kiuchumi. Wamefanya vizuri, wanatengeneza unga wa ngano nafikiri na unga wa kawaida wa ugali, na wanaendelea kuhudumia wananchi wa maeneo hayo, na wanauza na wanafanya marejesho yao vizuri kwenye halmashauri yetu. Lakini nimesema nikitaja hicho kama kikundi cha mfano kwa sababu kipo karibu na eneo hili. Lakini Mheshimiwa mbunge, vikundi vingi kwenye eneo la Kidugalo vimepata. Sasa nilikuwa najaribu kuiunganisha historia hiyo ya kwamba pamoja na kwamba kuna fedha za Dr. Samia zinakuja za 10%, lakini wakina mama hawa na wao walijianzishia jitihada zao kidogo kidogo, ili fedha za Dr. Samia zinapokuja wawe wako na uweledi mzuri, lakini wawe wamekwisha anza biashara zao kidogo kidogo na wasiwe na ugeni wa biashara zao, ili waweze kurudisha marejesho vizuri na fedha za Dr. Samia ziendelee kubaki salama. Jipigeni makofi mengi sana.